Kwa majina mimi naitwa Mzee Machungwa. Kwa siku ya leo mi nataka kuongea kuhusiana na hawa mandugu zetu wa Kenya Kwisha. Wamesaa kuwa kwa mitandao, wamesaa kuwa kwa mikutano, yale maneno ya wanaongea haieleweki kabisa. Hawajui mambo ya sheria. Hii sheria tunatumia hapa Kenya, nakumbuka vizuri sana mwaka wa 2005 tulikuwa na referendum, alafu 2010 tukapigia hii constitution yetu tuko naye. Lakini unaona hawa jamaa wanavunja sheria, wanaanza kudanganya Mheshimiwa Ruto asifuate sheria. Na ilhali alibeba Biblia juu akasema atalinda sheria ya Kenya. Lakini tukiwaangalia vile wanasimama kwa mikutano, hawataki kufuata hiyo sheria. Ni mambo yao tu. Ile mambo Moi wakati alikuwa uongozi, alikuwa na dhurumu wa Kenya, ndio hawa jamaa wameanza. Kwa maana lazima uheshimu sheria ya nchi yako. Na wakati ulikuwa unakula kiapo huko Kasarani, eh? Ulisema namna gani? Ulisema lazima utalinda sheria ya Wakenya na utalinda Wakenya. Lakini hizo vitu zote hamfanyi. Kazi yenu tu ni kusimama kwa magari juu. Mumeanza kampeni mapema. Mnadanganya ati ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Maendeleo, mnasimama kwa magari juu, mko kwa kampeni, alafu mnatudanganya, mnatuambia ati ni maendeleo mnafanya. Na mnasimama kwa magari juu, mnaendelea na kampeni yenu. Hiyo ni mambo ya mchezo sana mnafanya. Hao watu wa sera, hao watu wa Kenya Kwisha, ile kitu mimi nawaambia, hamjui mambo ya sheria kabisa. Ona vile mnaanza kudhulumu mahakama. Mahakama lazima ifuate sheria. Nyinyi mlitoka wapi mnapinga sheria? Mama Martha Koome akiamuliza kitu anafuata sheria, mnakataa. Na ilhali yeye ndiye aliwaweka kwa kiti. Si mumuheshimu? Mumpe heshima. Kazi yenu tu ni kusimama kwa magari juu. Kazi yenu tu ni kusimama kwa magari juu. Tumetenga hii, tumetenga hii, tumetenga hii, tumetenga hii, tumetenga, na hiyo vitu hakuna. Ile vitu iko ni kurasimisha wa Kenya. Mnarasimisha wa Kenya ati house levy. Hiyo ni mambo ya mchezo. Hamwezi kurasimisha wa Kenya kitu ambaye haitakikani. Ona sukari huko kutoka Western, watu wameanza kulia. Ona majani chai, watu wameanza kulia Kenya mzima. Taxi inakatwa iko juu. Hiyo mimi nataka nikueleze, mimi nataka nielezea watu wa Kenya Kwisha. Eh? Hamuna heshima, hamutaki kuheshimu wa Kenya wetu. Mambo tu mnaendelea, kazi yenu tu ni mdomo tu, mpepe pepe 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 pepe, mdomo tu pepe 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 kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtu uweze kaa kwa nyumba yako, uweke ugali kwa meza, ukule. Ukitoka Italy unaenda Japan. Ukitoka Japan unaenda Dubai. Ukitoka Dubai unaenda South Africa. Ukitoka South Africa unaenda France. Ukitoka France unaenda Germany. Kazi yako ni kuzunguka tu, kuzunguka tu. Hutaki kuweka akili chini. Eh? Ufikirie uone vile Wakenya wanateseka. Mpaka saa hii kuna watoto ambao mpaka saa hii hawajaenda shule. Hamuna heshima. Sheria ya Kenya tulipitisha 2010, lazima mtaiheshimu. Ikiwa mtaki kuheshimu, mutafute nchi yenu muende. Kwa maana Papa Raila Amolo Odinga alipigania hii sheria akiwa katika serikali ya Moi. Nyinyi mnaingia tu kwa meza, mmepata vitu imetengenezwa. Hata hizo kaunti mnatembea, mtu amepigania ni Papa Raila Amolo Odinga. Nyinyi ni nini mmepigania isipokuwa kuibia Wakenya? Hakuna kitu yote mmepigania. Kazi yenu tu ni kuibia Wakenya. Taxi, ukiamuka asubuhi ni taxi, ukiamuka asubuhi ni taxi, ukiamuka asubuhi ni taxi. Hiyo tu. Lakini kupigania Mkenya wa kawaida hakuna. Ulikuwa unatuambia ya kwamba ati kwa mama mboga, ati watu wa sukuma, ati watu wa nyanya, ati watu wa mahoteli Watu wa kuchoma mahindi, watu wa kuchemusa mayai, ati utawaangalia. Sasa umewaangalia na unataka kuwatoa tax. Kwa nini unadanganya Wakenya bwana? Mheshimiwa Ruto. Kwa nini wewe ukitembea kila mahali wewe kazi yako ni kudanganya tu, ni kudanganya Wakenya tu, ni kudanganya kabisa, na Wakenya na wao ni wajinga. Lakini uzuri tumesha kuja kugundua ya kwamba mahali mnaenda mnatanguliza pesa. Shilingi 200 200, shilingi 500 500. Na hizo pesa ni zile mnaibia Wakenya. Hiyo sio heshima. Eh? Hiyo sio heshima, wacha nikuelezee leo ndugu yangu. Hiyo sio heshima, na lazima uheshimu Wakenya na uheshimu sheria ya Wakenya my friend. Ikiwa mtaki kuheshimu sheria, nyinyi enda, nyinyi tafuta nchi yenu muende. Lakini sheria ya Wakenya ile tulipitisha 2010, eh? Lazima mtaiheshimu bwana. Mheshimiwa Kibaki akaibeba huko juu, eh? Akabeba Biblia huko juu akasema atalinda, eh? Na nyinyi lazima mlinde. Mheshimiwa Uhuru amelinda hii sheria, hajapindua kipengee hata moja. Lakini wewe unataka uweke watu wako ati ukuje kuweka Wafula Chebukati ati akuje kuwa Chief Justice. My friend. Eh? Yaani Kenya mumeona ni tissue tu mnajipangusia. Yaani Kenya mnaona ni tissue tu mnajipangusia. My friend. My friend. Wacha nikuelezee leo. Eh? My friend, wacha nikuelezee leo. Watu wa Kenya Kwanza government. Wacha niwaelezee leo. Muheshimu sheria ya Wakenya. Mjiheshimu kwanza na muheshimu sheria ya Wakenya. Hatuwezi kusimama kila mahali mnaharibu vitu, mnataka kutuambia ati oh, tumetenga hii, ati tumeweka hii, tumeweka hii na hakuna. Hizo pesa mnasema mnatenga 62 billion ati zimeenda shule. Hakuna, wazazi wanaendelea kulia. Maisha imekuwa ngumu. Kila kitu imepanda. Yaani wazazi wanalia pande zote. Na mlikuwa mnatuambia ati mama mboga, ati watu wa Ngwiribaro. Hata pia na hao watu ni wajinga. Na wao pia ndio walikuwa wanaimba kwa barabara wanatuambia si uchawi, ni maombi. Sasa wacha maombi ifanye kazi. Asanteni sana.